Mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Ndugai, Spika wa Bunge letu, waheshimiwa viongozi wote wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa mkoa wa Dodoma wote mlioko hapa, waheshimiwa wana CCM wenzangu, wakina mama, wakina baba na vijana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, napenda nikiri, sikutegemea nitakuta watu wengi hivi hapa, kwa sababu mimi huwa ni kawaida yangu kuheshimu sheria zinazowekwa, na ndiyo maana hata nilipoenda kuchukua fomu nimeenda na wachache tu sana, ili kuheshimu sheria za NEC, kwa sababu kila mahali kuna taratibu zake. Na nilifika hapa nikijua nitakuta wana CCM wachache ili niwathibitishie kwamba fomu nimeshachukua. Nataka kuwathibitishia kwamba fomu nimechukua, lakini nimekuta wana CCM wengi sana. Asanteni sana. Naomba niwaonyeshe mfuko wangu. Hili ndio begi lenye fomu za kuomba urais nilizokabidhiwa mimi, na tutatangaza sera za CCM. Na bahati nzuri ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi wa mwaka huu tayari umeshakamilishwa. Kitabu ni hiki hapa ambacho tutakinadi. Mnaweza mkaona kitabu cha mwaka huu cha ilani ni kikubwa sana kuliko cha miaka mitano iliyopita. Maana yake kina mambo mengi sana, siwezi nikayasema hapa yote. Tutayasema siku ya uzinduzi wa kampeni, na ninawaomba viongozi wenzangu kuzindua kampeni hizi, zikiwezekana tuzianzie hapa Dodoma, kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Dodoma oye! Dodoma oye! Ndugu zangu wana CCM, kwanza ninawashukuru kwa mapokezi haya mazuri, lakini nataka niwaeleze kwa dhati kabisa, nilipomaliza kuchukua fomu pale kwenye jengo la NEC pamoja na Mama Samia, mama mchapakazi, jabali la kweli kweli, nilipokuwa nateremka kwenye gari nikija huku, nikiwa pale juu nikakiangalia Chuo Kikuu cha Dodoma, nikaangalia chini nyumba na magorofa yaliyojengwa katika eneo hili la mji wa Dodoma. Nikajaribu kutupa macho yangu mpaka kwenye chuo cha mipango kule, nikaangalia kila mahali, hujagusa chuo kikuu cha St. John, unaenda pale CBE na maeneo mengine, lakini nikaiangalia, mnasemaje? Hombolo, ndio? Sijakisahau Hombolo jirani yetu kule Ikulu. Lakini kwa ujumla, ndugu zangu, nilipoiona Dodoma ilivyo, nilijiuliza nikiwa njiani, nikasema Dodoma kweli imekuwa hivi? Mbona sikuikuta hivi nilipokuwa ninateuliwa kuwa rais? Nikafurahi, nikaona ndoto za baba wa taifa zimekamilika kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi yetu. Hongereni sana wana Dodoma, hongereni sana wa Tanzania, hongereni sana Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana nimekuja hapa kwenye makao makuu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama chenye upendo, chama chenye direction, chama chenye maendeleo, chama kinachowahudumia Watanzania wote bila kubagua. Nije nieleze dhamira yangu pamoja na mgombea mwenza kwamba tumechukua fomu. Lakini ndugu zangu wana Dodoma na wana CCM wenzangu, tulipochaguliwa kuongoza taifa hili kwa awamu ya tano na kupeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi, yako mengi tumeyafanya, ni mengi sana, yanahitaji siku, mwezi, miaka kuyaeleza yote. Ninyi wananchi wa Dodoma ni mashahidi. Kila mahali katika nchi hii pamefanyika kitu. Kila mahali, kila utakapogusa. Kwa kumbukumbu zangu tu, shule zaidi ya msingi zilizojengwa, shule zaidi ya 908 zimejengwa katika nchi hii. Hizo ni za msingi, za sekondari ni 228. Vituo vya afya karibu 500. Mambo mengi. Stendi ni nyingi mno katika Tanzania, stendi zilizojengwa, zingine zinaendelea kujengwa. Ninachotaka tu kusema ndugu zangu wana CCM, ni mengi mno yaliyofanyika. Ukiangalia tu Dodoma hapa, Dodoma ni mengi. Hata uwanja ule tumeupanua, majengo mengi yamejengwa. Dodoma hapakuwa na taa, leo kuna taa za traffic light. Unaweza ukazungumza mengi, ghorofa zinajengwa tu. Na kwa sasa hivi tuna programu kubwa ya kujenga barabara ya njia nne ya kilomita 110 kuzunguka mji wa Dodoma. Fedha ipo zaidi ya bilioni 700 zipo. Sasa hivi tunataka kujenga uwanja wa ndege wa Msalato. Fedha zipo, tena zimeshatangazwa, bilioni 600 zipo. Kwa hiyo ukiangalia tu yaliyopangwa kwa ajili ya kutengenezwa hapa Dodoma, sioni mtu mwingine wa kuja kuyafanya hayo isipokuwa kiongozi wa CCM. Tumejenga reli kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa Dodoma. Upande wa Dar es Salaam mpaka Morogoro iko 87%. Kutoka Morogoro kuja hapa ni 32%. Tutahitaji kununua mabehewa, tutahitaji tuikamilishe na iendelee mpaka Mwanza. Nikafikiria ndugu zangu wana CCM, nikasema ni mimi na Mama Samia na CCM yangu Ndio tunaweza tukayatekeleza haya yote. Nikajua nikiyaacha yataachiwa pale, nikiacha yataachiwa pale. Nikafikiria, tumejitahidi tulipoingia madarakani mwaka 2015, ni vijiji 3,000 tu ndio vilikuwa vina umeme Tanzania nzima. Tanzania nzima tuna vijiji zaidi ya 12,000. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme vijiji vimefika 9,402. Kwa hiyo ukipiga hesabu za kawaida, maana yake tumebakizwa na vijiji 3,000. Nikafikiria kama tangu uhuru mpaka 2015 nilipokuwa ninaingia mimi na chama changu cha Mapinduzi tulikuwa na vijiji 3,000. Leo tuna vijiji 9,000. Nikichukua tena miaka 5 na CCM yangu, vile vijiji 3,000 vitanishinda. Ndiyo maana nikasema lazima niombe kura ili kusudi nikamalizie hiki kiporo kikubwa ambacho kimebaki, kwa sababu ninajua fedha tutapata wapi, tutabana wapi, na ni mafisadi gani watapika ili ziende kutumika kwa ajili ya wananchi. CCM oye! CCM oye! Unapotaka kuzungumza nchi ya viwanda, huwezi ukazungumza bila umeme. Hakuna duniani kokote ambapo unaweza ukazungumza maendeleo bila kuwa na umeme. Nchi yetu kapasiti ya umeme mpaka leo ni kilo megawatts 1,600 ndizo tulizonazo sasa, pamoja na kuwa na surplus ya megawatts zaidi ya 300. Lakini unapozungumza vijiwanda ambavyo unajenga, unapokuwa na viwanda maana yake umezungumzia ajira. Vijana wengi wasomi wa Tanzania wamekuwa wakikosa ajira kwa sababu hakuna viwanda vya kwenda kufanya kazi. Lakini viwanda vile kuwepo vinahitaji umeme, na ndiyo maana tukasema liwe na liwe, ni lazima tujenge mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao unatoa megawatts 2,115. Tukishauwasha huo umeme, bei ya umeme itashuka chini. Ikishashuka chini, viwanda vingi vitafanya kazi, malighafi zetu nyingi za wakulima zitapelekwa kule. Tumechoka taifa hili, unalima pamba, unakwenda unaisafirisha kama malighafi, unaipeleka nje, wanakwenda kuprocess. Ukishapeleka nje, maana yake umepeleka ajira nje. Halafu wakishatengeneza nguo wanakuletea wa ambazo zimevaliwa, wanazivaa kwanza huko, halafu wanakuletea wewe mitumba, wakati pamba ni yako. Hilo mnalitaka hilo vijana? Sisi tunataka tukilima pamba yetu tunaiprocess hapa kwenye viwanda vyetu kwa kutumia umeme wetu wa Stiegler's Gorge. Zile nguo tunawapelekea, ikiwezekana tunazivaa kwanza, halafu mitumba tunawapelekea. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi haya hawawezi wakayapenda. Mapinduzi haya hawawezi wakayapenda. Tunataka korosho yetu ikishalimwa kule tuiprocess kwa kutumia viwanda. Viwanda vya korosho vilivyotengenezwa na baba wa taifa vyote vingi vilikufa. Kwa hiyo vijana wakakosa ajira, watoto wetu wa kiume na wa kike na wazee wakakosa ajira.
Tunataka viwanda vile vya korosho vikiwepo na vina umeme wa kutosha, tutengeneze korosho yetu, tuyachukue yale maganda, yatatengeneza process zingine nyingi, yatatengeneza gundi, yatatengeneza anacetic acid, yatatengeneza nini. Alafu korosho tukishai process tuka add value ndio tuiuze. Tutakuwa tumetengeneza ajira, tumepata fedha za dola. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tunataka mazao yetu ya kilimo yote na ya mifugo. Ukiwa na ng'ombe wako una process hapa ngozi, utakuwa umetengeneza ajira za vijana. Na viatu tunavaa hapa hapa, badala ya kusubiri viatu vinavyotoka nje vyenye magamba ya ng'ombe, vingine vina magamba ya miti, ukivaa tu ukipita kwenye maji kinapasuka. Tunataka tujenge Tanzania mpya. Haya ndiyo yananisukuma mimi ndugu zangu, na kwa sababu nimeyaona katika kipindi cha miaka 5, niyaendeleze pia katika kipindi kingine cha miaka 5 nikilitumikia hili taifa kama mtumishi wenu. CCM oye! Tumechezewa sana kwenye madini. Wapo watu walizungumza hadharani kwamba tutashughulikiwa, tutanyoshwa. Nilisimama pamoja na wana CCM wenzangu kwamba ni bora kufa lakini unaifia nchi yako. Ni kwa sababu tumechezewa sana. Madini yanachimbwa, mnayasindikiza, wanakwenda kufaidi wengine kwa kisingizio kwamba ni wawekezaji. Sijaielewa vizuri definition ya uwekezaji. Kwani a black person hawezi akawa mwekezaji? Mgogo hapa hawezi akawa mwekezaji? Mjaluo hawezi kuwa mwekezaji? Tunataka uwekezaji uanzie hapa kwa kupromote indigenous people kwa ajili ya development ya nchi yao. Na ndiyo maana namshukuru sana Mheshimiwa Spika. Spika, simama hapa. Na nitashangaa sana bunge linalokuja waache kukuchagua wewe kuwa spika. Watasema nakupigia kampeni. Nina haki ya kukupigia kampeni. Aliunda tume ya madini kwenda kuchunguza ripoti ile akaileta, na tukabadilisha sheria. Sheria hiyo kwa wale wanaojua kusukuma is the best sheria katika nchi hii. Na ndiyo maana sasa tumeanza kupata royalty, tumeanza kupata madini, tumeanza kupata pesa kutokana na madini ya Watanzania. Na hizi fedha ndizo tunazipeleka kwenye miradi ya maendeleo. Tunaijenga nchi yetu. Ndiyo maana leo mnaweza mkaona mpaka Laiza Mmasai anachimba anapata jiwe la Tanzanite la kilo sijui 10. Zamani hawakuyaona, mbona yalienda wapi? Tumeyadhibiti kwa sababu tumejenga ukuta. Sasa ndiyo maana ndugu zangu wana CCM, katika kufikiria haya kwamba tumehangaika hiki, tumehangaika hiki, tukiondoka wale wenye rangi nyingine ambazo sio za kijani watakuja kweli kuyafanya haya. Waliokuwa wanashirikiana na mabeberu kutuibia madini yetu, leo watageuka wawe watu wema wa kutusaidia sisi wa Tanzania. Ndio maana nimesema potelea mbali, nagombea hii miaka 5 mingine Watanzania wanipe hii. CCM oye! CCM oye! Tanzania hili ni taifa tajiri. Nawaambia kweli ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Lakini tulikuwa tumezoeshwa kuambiwa ni maskini.
Tukasema hii ni taifa tajiri, na ndiyo maana tumeingia kwenye uchumi wa kati. Nchi zilizo kwenye uchumi wa kati katika Afrika ni chache sana, ni Tanzania, Nigeria, Afrika ya Kusini, kuna Kenya na Togo na zingine chache, zingine hamna. Kwa nini tumeingia kwenye uchumi wa kati? Ni kwa sababu mali yetu ilikuwa inaibiwa, tumeidhibiti vizuri. Na ndiyo maana leo tunaweza tukasimama hadharani tukasema tutatengeneza hiki na tukatengeneza. Tumeanza kutengeneza flyover, walizoea watu kuyaona Ulaya. Tumenunua ndege kwa keshi. Watu walisema ndege hizi hamwezi mkanunua, tumenunua ndege za keshi 11, na miaka mingine tena tutanunua hata za mizigo, ili nyama za Wagogo ziwe zinasombwa hapa wakazigogoree huko Ulaya huko. Na ndiyo maana tunaweza tukapanua barabara tukatengeneza hata ya njia 8 kule Dar es Salaam. Ndiyo maana mmeona miradi ya barabara hata hapa Dodoma, kila kasehemu kanatengenezwa. Kwa nini hazikutengenezwa zamani? Tumedhibiti mapato na fedha tunazozipata zinaenda kwa wananchi maskini. Mimi nilifikiria nikiviachia hapa njiani watu watakuja kuvitumbua, wengine watakuja kuvitumia vibaya. Ndiyo maana ndugu zangu nimeamua kuchukua fomu, na nafikiri sijafanya vibaya kuomba tena kuchukua fomu, na ninafikiri Chama changu cha Mapinduzi hakijafanya kosa kunipitisha tena kuombea kura. CCM oye! Miaka ya nyuma Mama Samia amezungumza bajeti tuliyoikuta mwaka 2015 ya kununulia madawa ilikuwa ni bilioni 31. Na ndiyo maana kama mnakumbuka historia ndugu zangu, kila mtu alipokuwa akiugua akienda hospitalini ni kuandikiwa cheti, anaambiwa nenda ukanunue kwenye duka pale. Inawezekana tumesahau. Mama huyu Mama Samia, na nataka niwaeleze, akanambia ni lazima tuwasaidie wakina mama na watoto. Tukapandisha bajeti kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tukaongeza bajeti ya hospitali. Ndiyo maana tumejenga vituo vya afya karibu 500 na vinafanya operation. Haya mambo hayakuja kwa muujiza. Mtu akisema nitapigiwa kura na hivyo vituo vya afya, mimi najua wameshaanza kunipigia kampeni wao, na ninawashukuru sana hao wanaosema hivyo, kwa sababu kwenye vituo vya afya vile wametibiwa wakina mama, watakwenda kupiga kura. Kuna wazee hata wao wenyewe walitibiwa humo humo, na walevi walilala humo humo. Kwa hiyo maana yake nitapigiwa kura na watu wengi, na haya ndiyo yananipa nguvu kwamba ushindi wa mwaka huu utakuwa mshindi mkubwa sana. Ni mambo mengi kuyazungumza, ni machache. Kwenye vituo vya elimu ya juu tumeongeza bajeti, hata vijana wanaopata mikopo, pamoja na kwamba sio wengi, lakini tunatoa zaidi ya bilioni 450 kwa mwaka huu kwenye bajeti. Hawa vijana ambao ni watoto wa masikini, nani atawasaidia mwingine ili kusudi bajeti ya mwaka kesho na mwaka kesho kutwa tuiongeze zaidi, ikiwezekana wote wao wanapata mikopo. Ndiyo maana nikasema lazima niombe nikahudumie wananchi. Nataka niwaambie ndugu zangu wana CCM, tuna jukumu kubwa la kuitengeneza nchi yetu. Tulichelewa sana. Nina bahati nzuri tuna vijana wengi, na ndio maana mnaweza mkaona hata mwaka huu waliojitokeza kugombea, wakina mama wengi, vijana wengi, Wazee wengi, wasomi wazuri wazuri wengi. Tuna kazi kubwa. Wamejitangaza. Wamejitangaza. Kwa hiyo tutakuwa na mshirikiano mzuri pia katika kwenda mbele kulijenga taifa. Na vijana ninyi mko na mama upo na sauti yako nzuri. Taifa hili lazima lijengwe na Watanzania. Tuna changamoto kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi na kadhalika. Haya yote ndugu zangu yamenituma kwamba nina wajibu wa kubeba huu msalaba kwa ajili ya Watanzania. Ninajua tukienda ovyo ovyo tutarudi tena kule tulipotoka. Watanzania leo wanatembea kifua mbele. Tulizoea kupanda ndege za watu wengine. Treni tu kule Tanga, treni iliacha kwenda kule miaka 26. Leo imefika Moshi, imefika mpaka Arusha. Wale waliozaliwa wana miaka 26 hawakujua kama kule palikuwa na treni. Kule Ziwa Victoria tunatengeneza meli za kila aina. Ukishatengeneza meli, umeshapunguza usafiri wa watu maskini. Umeshawajenga uchumi wa hao watakaopanda kwenye meli. Mtu akisimama atasema hii meli itanipigia kura. Nasema ndiyo, itanipigia kura, kwa sababu ile meli itabeba Watanzania watakaonipigia kura mimi. Kwa hiyo ninaogopa, ninapata wasiwasi kwamba hao, ninaposema hao, ukiwaachia inawezekana hizi meli zitapigwa mnada. Inawezekana haya madaraja yatavunjwa vunjwa, wauze scraper. Inawezekana dhahabu hizi zitakuwa zinachimbwa wanauziana wao. Inawezekana hata hizi hospitali na x-ray tumeleta kwa ajili ya watu kufanyiwa operation nazo zitaharibika. Ndiyo maana nimeguswa ndugu zangu kwa heshima kubwa kwamba nimefanya kazi kwa miaka 5 kwa kushirikiana na ninyi. Basi miaka 5 mingine niendelee kufanya kazi ili nikatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mambo ni mengi. Nataka niwaambie ndugu zangu wana CCM na wananchi mlioko hapa, yaliyomo mle kwenye ilani ya uchaguzi ni mengi kuliko tuliyoyatekeleza miaka 5 iliyopita. Nataka Tanzania iwe kama Ulaya. Nataka nchi hii iwe kama Ulaya. Sisi ndio tuwe tunatoa misaada, na uwezo huo ndugu zangu tunao. Kikubwa ni mipango, na mipango imeshatengenezwa na chama changu cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi. CCM oye! Leo nilikuwa nagusa gusa tu kidogo. Sinajua mmechoka ndugu zangu. Mnataka niendelee kuongea? Wangapi wanataka niendelee kuongea? CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama CCM? Nani kama CCM? Kwa hiyo nataka kuwathibitishia mimi pamoja na mgombea mwenza Mama Samia pamoja na Chama cha Mapinduzi na ninyi wa Tanzania wenye kupenda mapenzi mema ya taifa letu, tutafanya kampeni za ustaarabu sana. Tutaheshimu watu wote, na nina uhakika Watanzania wote wa vyama vyote watatupigia kura, kwa sababu maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Lakini maendeleo ya kweli ni lazima yatengenezewe mikakati iliyo mizuri, na Chama cha Mapinduzi kimeshafanya hilo kupitia kitabu chake cha ilani ya uchaguzi. CCM oye!
Ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, tusibaguane, tumtangulize Mungu. Na siku zote tunapomtanguliza Mungu mambo yetu yanakwenda. Tulimtanguliza Mungu wakati wa korona, tukafunga siku 3 na baadaye tukamshukuru siku 3. Leo hakuna mwenye korona hapa leo. Tunabanana tu vizuri, hata kitandani bananeni tu vizuri, hakuna cha korona. Ninasema hivyo kwa sababu aliyenitangulia amesema kampeni itafanywa kitanda kwa kitanda. Nasema uongo vijana? Nasema uongo? Kwa hiyo ni lazima tufanye kampeni za ustaarabu, lakini tukiwa tumemtanguliza Mungu wetu. Na Mungu wetu aliyetuponya kwenye gonjwa kubwa la korona hawezi kutuacha. Siku zote tuendelee kumtanguliza Mungu. Jana juzi nilikuwa naona ile midege inateremka, inaleta watalii kule Kia, inaingia tu. Kwa hiyo ni raha yani kweli kweli. Umejuaje? Ni raha kwa sababu Mungu wetu ameendelea kutupenda. Tuliambiwa hapa watu tufunge mpaka pua, wengine wakakimbia hawakuingia bungeni ili kusudi bajeti zisiingie kwa ajili ya hospitali, ili bajeti kwa ajili ya maendeleo ya wananchi zisipitishwe. Ninalishukuru bunge la wavaa kijani, waliendelea kukaa mle mpaka bajeti ikapitishwa. Leo tungekuwa tumekwama kama nchi zingine zilizokwama. Sisi tunapeta, tunaendelea mbele. Ninawaomba Watanzania, leo sio siku ya kuja kupiga kura, sio siku ya kuja kufanya kampeni, lakini ninawaomba sana wana CCM na Watanzania, msije mkatembea mkasema Magufuli ameshashinda. Ni lazima tukapige kura tarehe inayohusika. Bila kupiga kura tutatembea tumeridhika, kumbe tumezipunguza hizo kura. Ninawaomba sana, siku itakapofika ya kwenda kupiga kura, mkawapigie viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na nataka niwahakikishie nasema ukweli, hapo ndipo tutachapa kazi kweli kweli. Hii imani tu ndugu yangu mmeionyesha hapa. Mmeacha kazi zenu, wengine mmeacha masomo yenu, mmekuja hapa. Kwangu mimi nimebaki kuwa na deni kubwa kwenu. Naomba muamini kwamba tumeomba hii na chama changu kimeniteua, na nakishukuru sana chama changu kilinipa 100%, lakini pia wadhamini walinidhamini zaidi ya milioni 1. Ninaamini hii ni heshima kubwa ambayo inanipa wajibu mimi kuwajibika zaidi. Nitawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, muendelee kutuombea. Muoniombee mimi pamoja na Mama Samia, lakini mkawaombee wabunge wote watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi. Mkawaombee pia madiwani wote pamoja na wawakilishi watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi. Tunataka tujenge taifa jipya, taifa lenye mwelekeo wa maendeleo ya kweli. Napenda kuwathibitishia, nimeomba hii nafasi si kwa kulazimishwa, bali kwa kuguswa na kutambua kwamba nina wajibu wakati nikiwa naishi hapa duniani kuwatumikia Watanzania. Nina wajibu mimi kama sadaka ya Watanzania kwa ajili ya maendeleo yao. Nina wajibu kuwa mtumishi wa watu hawa wanyonge. Nimeyaona mengi mimi na Mama Samia na viongozi.
Jinsi watu wanavyoteseka vijijini, wakina mama wanavyonyanyaswa mirathi yao. Matatizo hatujayamaliza. Matatizo ya ardhi bado hatujayamaliza. Bado kuna viporo vingi. Tumejitahidi katika kipindi cha miaka 5, mtupe tena katika kipindi kingine, na mimi nina uhakika tutafanya maajabu zaidi. Ndugu zangu, nafikiri nimejitambulisha vya kutosha. Maweja sana. Nataka kwa sababu nimeanzia hapa Dodoma na fomu nilizopewa ni hizi hapa. Nilitaka ndugu zangu mniruhusu, kwa sababu nina wajibu wa kupata wadhamini 200 200 kwa kila mkoa. Sogea hapa mama. Nilitaka hizi fomu ambazo tumepewa, ambazo tunatakiwa tupate wadhamini 2000. Wangapi wanataka kutudhamini mimi na makamu wangu? Najua wengi mnataka kutudhamini. Basi tutazitoa hizi fomu angalau za watu 200 250, tumkabidhi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma, ili atatutafutia wadhamini wale watakaotaka. Inawezekana wengine hata leo, ili tuweze kukamilisha huu wajibu. Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakukabidhi hizi fomu 4 ambazo zina majina zaidi ya 200 na kitu ambayo unatakiwa kuyajaza ili tutafutie wadhamini. Tumeona ni lazima tuanzie na Dodoma. Dodoma oye! Dodoma oye! Dodoma safi! Ndugu zangu wana CCM na wale ambao sio wana CCM, tumejieleza vya kutosha. Nafikiri tunapendeza. Basi haya tuliyoyazungumza ya utambulisho, haya tuliyoyasema hapa, kwa kuwashukuru ndugu zangu kwa kujitolea kufika hapa katika masaa yote ambayo mngeweza kufanya shughuli zenu, tunasema asanteni sana, na Mungu akawabariki kwa mapokezi haya ambayo mimi na Mama Samia hatukuyategemea. Ni mapokezi ya upendo na heshima kubwa. Tutabaki kuwa na deni kubwa kwenu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Mungu akawabariki sana, akawatunze, akawasaidie katika shughuli zenu, na akaendelee kuliweka taifa letu ndani ya mikono yake, tukaendelee kuwa wamoja, na siku zote tusimsahau yeye Mola wetu katika maendeleo yetu. Tunawashukuru sana wanachuo, asanteni sana. Wanachuo wa Dodoma, asanteni sana. Nimeyaona mambo yenu, mtuachie Mungu anajua. Mungu anajua. Lakini asanteni sana, mmewakilisha wasomi wengine wote Tanzania. Viongozi wa chama tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana wajumbe wa Central Committee, tunawashukuru sana wajumbe wa NEC, tunawashukuru sana mawaziri mliokuja, tunawashukuru viongozi wote mliokuja hapa. Mungu akawabariki sana. Sisi tutaendelea kuwa watumishi wenu. Mama leo ni mgombea. Haya, njoo basi mama. Unajua Mwachie tu mama, mwachie, mwachie. Unajua saa nyingine ni vigumu kumwacha mama katika hali hii. Au mnasemaje ndugu zangu? Kwa sababu tunaomba kazi kwa ajili ya mateso haya ya wakina mama. Mama, hebu chukua maiki ueleze una shida gani mama? Haya mama, zungumza tu mama.
Rais wangu nakupenda sana. Rais, asante kwa yote. Rais, na barua yangu kaichukua yule kule, naomba nikukabidhi mkononi mwako rais wangu.
Nini mama?
Barua yangu naomba.
Wewe iseme tu kwenye barua pameandikwa nini mama?
Barua yangu inahusu
Isije ikawa barua ya mapenzi.
Ndiyo rais.
Eleza shida yako mama.
Rais, hivyo hivyo ulivyosema.
Nilivyosema ni ya mapenzi.
Ya mapenzi.
Nani unamtaka sasa mama? Jamani, mumuache, mumuache, mumuache. Unamtaka nani mama? Mwachieni, tumwachie jamani mzee. Uongozi lazima uongoze watu wote. Haya mama, mpeni maiki, mpeni maiki. Unajua kupendwa napo ni vizuri. Na umri kama unaniruhusu ruhusu hivi. Hebu eleza mama, ehe.
Rais, ninashukuru sana. Nilikuwa mwathirika wa uwanja wa ndege mtaa wa Chaduru. Rais, nyumba niliyonunua ilikuwa inadaiwa na mwenye nyumba alikuwa amechukua ameiweka kwa ajili ya mkopo katika benki ya NMB. Sasa walivyokuja wathamini, hela iliyotoka ni laki nyingi, milioni nyingi sana ambazo kwa uwezo wangu rais sikuweza. Sasa kusudi ni nyumba iwe jina langu, nikaandika barua yangu kusudi unihurumie kwa hilo rais wangu, na kuomba na kubembeleza. Mimi ni mama mjane na mayatima watano, wawili wa mwisho wanasoma, na hela tuligawana sawa kwa sawa, hao wawili tuligawana, tulichanga tukanunua nyumba. Naomba msaada wako rais wangu.
Haya mama, nimekusikia. Waziri wa Sheria na Katiba, njoo hapa. CCM oye! CCM oye! Haya, Mheshimiwa Mwigulu njoo hapa. Haya, chukua jina la huyo mama, chukua namba yake, anza kushughulikia yeo ishu yake. Haya mama, huyo hapo. Kama ni mapenzi basi huyo hapo anafaa zaidi mama. Haya, asante sana. Haya, mwachie huyo mama, mwachie, mwachie tu. Mwachie huyo anayelia, mwachie jamani. Naomba mumwachie aeleze shida yake. CCM oye! Haya, ninaomba wawakilishi wa vijana waliotoka kwenye vyuo angalau mmoja aje aseme hapo. Ni wa chuo gani? Ninyi wenyewe mjitokeze tu, mmoja wenu. Nani mnataka mumtaje ninyi? Nani? Ko? Nani? Haya, aje hapa. Jamani, mruhusu mmoja aje. Yuko wapi anayekuja? Haya. Haya, mpe maiki bana. Mpeni maiki, mpe maiki, mpe maiki. Taja jina lako na ueleze.
Kwa jina naitwa Mohamed Amos Juma katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Ndugu mheshimiwa, kwanza kabisa tukushukuru kwa kuja katika makao makuu ya nchi ambayo wewe ndio unayatakasa. Kwanza kabisa tunakushukuru kwa yote uliyofanya kwa niaba ya watu wote wa Tanzania, wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, wapendwa, wanakupenda sana sana tena zaidi ya unavyojua. Kwa niaba ya wanachuo, sisi tunakuomba wewe kama mheshimiwa tunayekutegemea, tunakupa madaraka kwa mara nyingine, kwa mara ya pili, ili uweze kuendelea na utawala wako na kutuongoza vizuri kama jinsi ambavyo umetuongoza kipindi cha miaka 5. Tunakushukuru sana, tunakupa pia fursa hii ili uweze kutuongoza kwa miaka 5. Lakini zaidi tutakachokuomba uweze kutuboreshea boom. Asante.
Haya, huyo anaomba bomu. Labda nimuombe Mheshimiwa Spika angalau aje asalimu kidogo.
CCM oye! CCM safi! Magufuli oye! Mko tayari? Mmemuona? Kwa niaba ya wana CCM na wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na nchi nzima kwa ujumla, tukuhakikishie kwa kuanzia na mkoa wa Dodoma, sisi kura zetu zitajaa, kikapu cha kujaza wala hakipo. Tunakuhakikishia, tunakuletea salamu za upendo kwa ulioyafanya kwa nchi yetu na kipekee yake kwa Dodoma. Hatuna cha kulipa isipokuwa kura. Kwa hiyo niwaombe wenzangu wote kokote kule waliko wana CCM, kuanzia mashina, matawi, kata, wilaya, mikoa, kote tujipange sasa kama ulivyoelekeza mwenyewe. Sasa ni mtu kwa mtu, kaya kwa kaya, kura kwa kura. Na wale wenzetu wale hawana la kusema, wengine wagomvi tu. Na wale wagomvi si mnajua tulishamaliza bungeni, kuna kilichobaki tena? CCM oye! Asanteni sana.
Haya, asante sana Mheshimiwa Spika. Sijui nani mwingine azungumze. Labda niende kwenye ajenda, mwanamama mmoja basi. Mwanamama yoyote aliyepo hapa azungumze. Haya, mwenyekiti wa UWT Mama Kabaka.
CCM oye! Dodoma oye! Mgombea wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli oye! Mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza Mama Suluhu Hassan. Msogee. No. Nimesimama hapa kigafura gafura, lakini naomba nishukuru kwa nafasi hii. Kwanza kama wenzangu waliofanya, ni kushukuru sana kwa kukubali kwanza kuchukua fomu za Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kupitisha kwa 100% tarehe 11 mwezi wa 7. Mheshimiwa Rais, ungeweza ukaishia mitini ukasema umebadilisha mawazo, lakini leo tumeshuhudia pale NEC ukichukua fomu ya urais. Ni heshima kubwa kwa wana CCM, ni heshima kubwa kwa Watanzania, lakini heshima kubwa sana kwa akina mama wa nchi hii ambao kama nilivyosema siku ambayo tulikuwa tunarudisha fomu za kudhamini, tunasubiri kwa hamu. Baada ya tarehe 25 Mheshimiwa Rais na Katibu Mkuu amesema kazi yetu ni kulubricate, kuweka laini kila kitu. Tunakuahidi kazi tutaifanya sambamba na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametubeba wanawake wote katika nchi hii kwa sababu ya kazi yake, na wewe ukamkubali. Na naomba kwa niaba ya wanawake nikushukuru kwa ajili hiyo, na kwa ajili hiyo tukuahidi kwanza, wanawake wameshajitokeza, wamechukua fomu za majimbo zaidi ya wanawake 28 wamekuwa nambari 1 kwenye majimbo. Zaidi ya wanawake 21 wamekuwa nambari 2. Tunaenda na listi, wako wa namba 3, wako wa namba 4. Mheshimiwa Rais, nafikiri wanawake wale hatutawatupa kama wanastahili kuendelea kuwa wagombea katika majimbo. CCM oye! Na hawa ndio Wataongeza nafasi za viti maalum kwenye mikoa yetu ili wanawake ndani ya bunge tukaribia 50%. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, naomba nikupongeze, una nguvu, una afya na tunaendelea kuombea Mungu akuongezee zaidi na zaidi. Tarehe 28 Oktoba upate kura 100% pamoja na Mama Samia.
Asante sana.
CCM oye! Akina mama oye!
Wanawake oye!
Vigelegele akina mama.
Asante sana, asante sana.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndugu zangu viongozi, nisikilizeni. Najua tutapata muda mzuri siku ya uzinduzi. Leo nilikuja tu, acha tu. Leo nilikuja kwa ajili ya kuwajulisha kwamba fomu nimechukua, kwa sababu wangeweza wakageuza watu wakasema sijachukua. Nimechukua na nimekuja kutambulisha hizo fomu kwenye makao makuu ya chama changu. Ninawashukuru sana kwa mapokezi kwa niaba ya mwenzangu Mama Samia. Nawashukuru sana wote. Nawashukuru sana TOT kwa kuja. Ninawaomba tuendelee kumtanguliza Mungu, tusimame kwa umoja wetu. Nina uhakika Mungu atatusaidia. Ninawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana. CCM oye! Tanzania oye! Maendeleo oye! Asanteni sana, nawashukuru sana.
Ukiona kijani, ukiona na njano, jembe na nyundo. Ukiona kijani, ukiona na njano, jembe na nyundo.